Obo ni mwenye imani, kwa hili amesimama kusaidi masikini, wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima, na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima.
Jukumu ni jambo zito, kutoa ameamulia, wafadhili walonacho upewa akachukua, pia kile apewacho vile vile hukitoa, pia kile apewacho vile vile hukitoa. Ni nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baad. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikiwa niko kwenye Markaz Tauhid, markazi hii ambayo kwamba iko sehemu ya Kaloleni, Giriama, Bondora. Nimekuja hapa mimi kufikisha amana ya Majmuatul Mu'tasimin, kuja kwangu mimi khas ikiwa ni lengo kwa maskini, kwa wasiojiweza na mayatima. Hapa ni mahali ambapo kwamba panalelewa mayatima. Tumekuja kufikisha amana kama hii. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awape ushikano huo huo, Mwenyezi Mungu awape nguvu, Mwenyezi Mungu kila kwenye dhiki, Mwenyezi Mungu atoe faraja yake kwa kuwa mumesimama kwa ajili ya Mungu, kwa kufanya mambo ya Mungu. Mwenyezi Mungu atafurahisha biidhnillahil karim. Hapa niko na mudirul madrasa, namkaribisha tupe neno la shukurani. Karibu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi natoa shukrani hii ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maadamu amewagusa nyoyo zenu akawapa imani mkawa ni wenye kuweza kutoa kile kilichoko mbele yetu hapa. Si kila atoaye eti ana uwezo, bali ana ule moyo na kutaka thawabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili ziwe zitakuwa ni zenye kumfaa kesho akhera. Ndugu zangu, moyo ule ule ambao kwa mko nao, sisi inshallah tunafurahi kupokea hiki, na Mwenyezi Mungu inshallah pale ambapo pamejaa Mwenyezi Mungu apajaze baraka inshallah, na pale palipopungua Mwenyezi Mungu inshallah apazidishe inshallah, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ukitoa Mwenyezi Mungu atatoa akupe. Kwa hivyo inshallah msione mmetoa hiki, Mwenyezi Mungu atajalia tena inshallah muwe ni wenye kutoa zaidi inshallah. Na kwa majina sikujitambulisha, lakini Ustadh Muhammad Kazungu, na hawa ni watoto ambao kwamba ni mayatima, na inshallah wanataka ulezi wa namna hiyo wa ushirikiano. Kwa hivyo ushirikiano huu inshallah uweze kuendelea, na inshallah jaza zaidi iko kwa Allah inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zanguni katika imani, ninalotaka kusema ni kwamba walillahi alhamdu, kwa mambo ya kheri kama haya, mimi nimezunguka sehemu nyingi sana za mashambani. Kiuhakika kuambia la ukweli ni kwamba watu wana dhiki na watu wana shida, watu hawana namna vipi wataweza kumakinika kwenye hata kufanya ibada zao, na kuna watu huja wakataka kuwabadilisha mawazo, kuacha dini ya haki kufuata dini nyingine. Ndio mkaonelea kwamba kila mkituma amana zenu nyinyi wapenda kheri, sisi hutafuta sehemu za mashambani ili wapate kumakinika na kushikamana na dini yao. Haya yote twafanya kwa ajili ya Mungu. Kama nyinyi mwenye kutuma amana kama hizi mwafanya kwa ajili ya Mungu, hamutokosa kitu kwake, na haya yote mutakwenda yakuta mbele Allah tabaraka wa taala. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.